Kibongobongo tuko na mastaa wengi sana wa kike kwa wa kiume, na tumeshuhudia mastaa wengine wakiingia katika game wakiwa weusi, lakini after time tunaona tayari wanaanza kubadilika na kuwa weupe. Sasa leo tunaangazia wale mastaa ambao wamekubaliana na rangi zao na bado wanaendelea kushine vile vile. Huyu hapa anaitwa Zuchu, ni bonge moja la mrembo kutokea hapa nchini Tanzania na anaiwakilisha vyema sana nchi yetu kwa kufanya ngoma kali sana na hatimaye kujulikana Afrika sana sana, anajulikana kwa ukubwa sana, ngoma zake zisha trendi sana, lakini hakuwahi kutaka kujaribu kubadili rangi ya ngozi yake kama ambavyo unaweza ukamuona ana weusi fulani hivyo wa kung'aa, na ndo huo huo amebaki nao tangu anatoka, tunamjua mpaka leo hii, tofauti na wasanii wengine kibao ambao wakati wanatoka walikuwa ni weusi, lakini ghafla tunaona rangi zao zimechange. Achilia mbali zile kamera za iPhone ambazo zinawabadilishaga kidogo, lakini Zuchu amejitahidi sana kuhakikisha anaitunza tu ngozi yake. Yuko vizuri sana katika swala zima la skin care, anajitahidi sana kuitunza na kuhakikisha ngozi yake haiwi mbaya, na anajitahidi kuhakikisha ana maintain huo urembo wake kwa ujumla wake, kuanzia kwenye kutunza ngozi after makeup, before makeup, kwa sababu kuna watu wao wakitaka kupaka makeup hawapaki product za kutunza ngozi yao. Lakini mara kadhaa Zuchu tumemuona akiwa hata katika TikTok anawafundisha watu ni namna gani wanaweza wakatunza ngozi zao baada ya kupaka makeup. Maana yeye ni muumini mzuri sana wa makeup, kama mnavyoona mara nyingi anakuwa yuko under makeup kwa sababu ya kazi yake. Kwa hiyo makeup kama mnavyojua pia zinaweza zikaharibu ngozi, kwa hiyo anawaelekeza pia watu ni namna gani wafanye ili makeup zisiwaharibu. Lakini kwa upande tu wa kutunza rangi yake tunampa heko sana, kwa sababu hajawahi kutaka kujibadilisha kabisa, na ana enjoy sana na hii ngozi yake, anafurahi, anaifurahia na anaipenda. Hii ni kitu kikubwa sana kwa wasichana wa karne hii hapa, kwa sababu tunaona wengi waliingia kwa mbwembwe kweli, kina Gigi wao wakasema hawatakuja kujichubua, lakini Gigi ukimwangalia sasa hivi anasema ye mwenyewe kwamba asijiongezee kidogo, ye amekuwa nani? Ye mwenye Gigi anasema kina Ambalulu wote wanajichubua na hawana cha kuficha, lakini Zuchu ameingia kwenye listi ya wale watu ambao wanastahili kabisa kupewa tuzo kwa kuto kujichubua, japokuwa ulimwengu huu bado umejaa vishawishi kweli vya kutamani kuwa kama watu wengine ama kutamani kuwa weupe kwa sababu tofauti tofauti, lakini dada yetu hapa amestiki pale pale. Maua Sama pia ni msichana mwingine ambaye anaimba vizuri sana, yani ni ana kipaji kikubwa kweli kweli cha music, na ana rangi fulani hivi ya chocolate ambayo ameweza kuitunza kwa kipindi kirefu kweli kweli, japokuwa watu wamekuwa kimbuli sana na kumwambia kwamba mbaya na nini, lakini mwenyewe amekuwaga akiwajibu kwa upole sana katika comment kama ambavyo watu wamekuwa wakifanya. Watu wanashindwaga tu kuelewa kwamba wanasababishaga vitu vibaya sana katika akili ama maisha ya watu kwa kuwabuli na kuwafanyia vitu vya design hiyo. Lakini pamoja na yote hayo, Maua Sama hakuwahi kabisa kufikiria kuweza kubadili ngozi yake ama kuweza kujifanya kuwa mtu wa namna nyingine kwa namna yoyote ile. Yeye alichoangalia ni kitu gani afanye ili apendeze, makeup gani apake ili apendeze, lakini swala la kubadili rangi ya ngozi yake ndio kitu ambacho hajawahi kukifanya kabisa. Wewe mwenyewe ukimwangalia utanielewa hapa nazungumzia nini. Ngozi ambayo imechubuliwa utaigundua tu, manake itakuwa ni tofauti kabisa na ngozi ambayo inafanyiwa tu skin care basi. Kwa hiyo Maua ameamua kubaki hapo kwa wale watu ambao wameamua kukaa na ngozi zao natural, na tunampongeza sana kwa hilo. Vishawishi ambavyo vinawakumba wadada wengi wa mjini na kuamua kutumia mabomu, wenyewe wanaita mabomu, vimempitia mbali, na yeye sasa hivi ndo kama hivyo unavyomuona, huwezi kumtofautisha yeye alivyokuwa high school na sasa hivi alivyo. Wengi wako tofauti walivyokuwa shule na sasa hivi walivyo. Mfano mdogo tu ni Hamisa Mobetto, mmeweza kuzishuhudia picha zake alizokuwa nazo hapo awali na za sasa hivi. Lina pia mmeona picha zake za zamani na za sasa, ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini kwa upande wa Maua ukiangalia picha zake za zamani na za sasa hivi, kilichobadilika labda ni huo mng'ao wa pesa tu, lakini tofauti na hapo Maua ameamua kujikita ama kustiki katika ngozi yake hiyo hiyo.
Ruby pia ni moja kati ya watu ambaye amekataa kabisa kuchubua ngozi yake na amebaki na ngozi yake ile ile, lakini utakuwa confused ukiangalia baadhi ya video zake anaonekana akiwa mweupe, ama baadhi ya picha zake anaonekana akiwa mweupe. Sasa utajiuliza mbona kwingine tunamuona akiwa mweupe, kwingine tunaona akiwa mweusi? Sasa jibu liko hivi. Ruby kuna baadhi ya app, simu ama editing akizitumia basi ana uwezo wa kupata skin tone nyingine, sio Ruby tu, yani mtu yoyote yule. Lakini pia kuna baadhi ya cameras, na nini, vitu vingine ukivitumia unapata rangi yako original. Sasa unakuta sehemu nyingine mataa makali, inapigwa picha, inakwenda kuongezwa editing, inaikuwa skin tone nyingine. Kwa mwisho wa picha unajikuta uko na ngozi ya tofauti na ile ngozi yako ambayo watu wameizoea. Hii ndio ngozi original kabisa ama halisi ya Ruby. Mnaweza mkaelewa kwamba hapo anaonekana yuko dark, lakini katika picha nyingine anaonekana yuko na rangi nyeupe, kitu ambacho sio kweli. Yani wanakwambia kioo kimetudanganya pale. Ukiangalia hapo utakuwa unaelewa nini nazungumzia. Aka na chocolate fulani hivi amazing. Na ni kazuri kweli. Kikubwa tu ni kuhakikisha ngozi yako inakuwa iko, yani inakuwa iko smooth. Hiyo ndio kitu ambacho watu wengi sana wanashindwaga kuelewa. Ndio maana mtu akienda kununua vipodozi, basi yeye anachotaka ni kwamba awe mweupe ama awe kama fulani. Unashindwa kuelewa ni wewe na ngozi yako ndio ambao mna deal kwa wakati huo, na wewe unatakiwa uhakikishe ngozi yako inakuwa iko soft, inang'aa, nzuri, sio tena ibadilike rangi. No, inatakiwa tu iwe nzuri kwa wakati huo hapo. So Ruby naye pia ni mmoja kati ya watu ambaye anajitahidi sana kutunza ngozi yake katika engo hiyo hapo, na wala hajawahi kufikiria kubadilisha ngozi yake. Na kama angekuwa ameshafikiria kubadili rangi ya ngozi yake, basi kitambo sana angekuwa ameshafanya hivyo, kwa sababu amekaa kwenye game, aling'ara kipindi fulani hapa, aling'ara sana. Yani inamaanisha aling'ara katika tasnia na hakuweza kubadilisha ngozi yake ya mwili. Sasa lini tena atabadilisha? Inavyoonekana ni kwamba Ruby hana hiyo hobi ya kujichubua, na hii ni nzuri kwake na ni nzuri pia kwa afya ya ngozi yake, kwa sababu kujichubua kunaweza kukaja kuwa na matokeo mabaya baadaye. Lakini kwa upande wa Ruby ndo hivyo tena, hajataka kuingia katika hayo mambo ya kujichubua na nini, amebaki na ngozi yake na amekuwa mrembo. Msanii mwingine ambaye amekubaliana na ngozi yake ni huyu hapa Anjella. Anjella bana ana ngozi fulani hivi dark, lakini baadhi ya picha ama kama nilivyoambia mwanzo kwamba kuna filter ambazo zinaweza zikamuonesha mtu tofauti na skin tone yake ilivyo. So hii hapa picha ambayo amejisnap mwenyewe, amejiwekea hiyo filter ya marangi rangi hivyo, hata sura pia mnaona imebadilika. Kuna filter zinabadilisha watu mpaka sura, ndo hiyo hapo. Lakini Anjella pia hata hapa wamemzidisha sana uweusi jamani. Yani mtu mpaka ukutane naye live ndio utagundua kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Lakini hivi kwenye masimu, kwenye ma Instagram mtu ana rangi kama 10 hivi, kwa sababu hapa ni wa chocolate. Unaona? Alafu hapa ni black. Yani yule black mwenyewe kabisa yule. Alafu hapa ni mweupe. Sasa hapa tushike lipi tuache lipi? Kwa hiyo yote kwa yote tuelewe tu kwamba Anjella ni mtu fulani hivi dark ambaye pia amejitahidi kumaintain, kutunza ngozi yake na kubaki hivyo alivyo, hajataka kuweza kujibadilisha na kuwa kama watu wengine. So tunawapongeza wote ambao wamebaki hivyo, kwa sababu kuna watu wengi sana wana abuse ngozi zao na wanajiona ni wabaya wakiwa katika hizo ngozi zao, wakati hizi ngozi bana ni nzuri na ni adimu. Kupata ngozi nyeupe ni rahisi kwa sababu utajichubua, lakini ngozi nyeusi unaipataje? Utajipaka kiwi. Kwa hiyo wangeji appreciate tu wenyewe na wakajipenda kama ambavyo hawa nimekuletea hapa leo wamejipenda na wameonyesha mfano kwamba kila kitu ni kizuri endapo utakipenda na kukikubali we mwenyewe, hasa kikiwa cha kwako. So leo tuishie hapo. Mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.